Vodacom, kazi ni kwako.
Leo ningependa kupata historia yako kuanzia ulipoanzia, kuanzia udogo, because kuna watu wengi wanakujua ni V Money Vanessa Mdee, V Money Vanessa Mdee.
Yeah. Right.
Ulizaliwa wapi, lini?
Nilizaliwa Arusha, Mount Meru Hospital mwaka watu wananiulizaga kama mimi ni mtu mzima au mzee. Nawaachia wenyewe waseme kama miaka 26 ni mtu mzima au mzee. Nimezaliwa mwaka 1988. Kwa hiyo sio mdogo na sio mkubwa sana.
Okay.
Niko ndio tarehe 7 mwezi wa 6.
Tarehe 7 mwezi wa 6. Okay.
Yeah.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo tumekaa Arusha, nimelelewa na wazazi wangu, nimekaa Arusha kwa muda wa miezi 6. Alafu babangu akapata kazi Marekani. Kwa hiyo tukahamia New York City kwa miaka kadhaa tukakaa huko. And then baada ya hapo akahamishwa Ufaransa. Tukaenda kuishi Ufaransa kwa muda. Alafu nikarudi Afrika, lakini sikurudi Tanzania. Nirudi Africa nikaenda kusoma Kenya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa narudi Tanzania likizo tu. Enzi hizo niko mdogo sana, labda miaka 13. And then nikahamia moja kwa moja Tanzania na nikamaliza shule ya sekondari Arusha Modern High School. Alafu nikarudi chuo tena Kenya. So yeah, nimeishi sehemu mbalimbali lakini Tanzania ni nyumbani.
Okay. Kwa hiyo maana Kifaransa unakijua kidogo?
Yeah. Ouais, je parle français, ouais.
Ah. Ouais, je pas français.
Tu parles français?
Je pas français?
Un petit peu.
Oui.
Nice, nice, nice.
Hapo umeniulizaje?
Do you speak French?
Oh, nimetisha sana.
Umesema oui, kwa hiyo umejibu.
Yeah, nimesema yes.
Umeweza. Yeah.
Okay, sawa. Na baba alikuwa anafanya kazi gani?
Baba kazi yake ya kwanza alikuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo alikuwa sijui wanasemaje kwa Kiswahili, lakini press secretary wa Nyerere, wa Mwalimu Nyerere.
Alikuwa mwandishi wa Nyerere.
Yes. So, alipata cheo hicho ambacho kilimfungulia njia nyingi sana kufanya kazi mbalimbali. Baada ya hapo akawa editor in chief wa, naweza nikawa nakosea, lakini nadhani ni Daily News. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mwandishi kwa muda mrefu, afu baadaye akahamia kufanya kazi katika ofisi ya umma kama as an ambassador na foreign affairs, for diplomasia zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Rest in peace kwake.
Rest in peace, Papa.
Alifariki mwaka gani?
2007.
I say. At that time ulikuwa wapi?
Nilikuwa chuo Kenya nasoma. Yeah.
Okay.
So asante.
Pole sana. Na kwenye familia yenu mko wangapi?
Oh my, tuko wengi. Kwa ujumla na ndugu 8. Yaani kwa sababu hata watoto wa babangu ni ndugu zangu, kwa sababu tumelelewa katika nyumba moja na malezi ya mama na baba yamekuwa the same throughout.
Yeah.
So na dada zangu ngoja kwanza. Inabidi nihesabu.
Okay.
Okay, kuna Anna, Caro, Adam, G, Nancy, Vanessa, Mars, Samantha. Tuko 8.
8. Baba mmoja.
Baba moja mama moja, tuko 5.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mama ni mchungaji.
Yes, she is.
Sasa basi hapo ndo panakuja. I know familia ya mchungaji huwa inakuwa na process sana kwenye swala la kutoka nje ya vitu ambavyo havipo kwenye utamaduni au utaratibu wa kidini.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ilikuwaje kwako wewe kwanza kuruhusiwa kwa mtangazaji wa TV?
Kipindi kile naanza kufanya utangazaji, bado mama alikuwa hajafikia kuwa mchungaji, ndio.
Yeah. Kuwa mchungaji. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa mimi kwake, ilikuwa mimi nafanya kile ambacho kinakuja naturally kwangu. Mimi nilikuwa mcheshi sana, naongea sana, nacheza sana, naimba muziki sana. Kwa hiyo sidhani kama alishangaa hiyo hatua ya mimi kufanya hivyo. Lakini baada ya hapo imekuwa vigumu kidogo kwa yeye kukubaliana na kazi yangu, lakini ananipa support 100% bado. So, huwa sipendi kuongelea sana maana naona kama labda naweza nikawachanganya watu. Lakini yeah.
We huwa ni mara chache sana unatokea sehemu, unaenda kwenye events ama ni mara chache sana.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu nataka kujenga sijui the word, natafuta neno la Kiswahili, lakini nataka kujenga upya kila saa mtu akiniona. Ni jinsi nyingine ya kuonyesha kwamba yani uko busy. Pamoja na hayo yote mimi niko busy bwana.
I'm busy, like nafanya shows au niko Nigeria au South Africa au somewhere nafanya kitu kingine.
Yeah.
So namshukuru Mungu kwa hicho pia. Pengine labda nisingekuwa busy, labda ningekuwa huko kote huko. You know?
Okay. Niliona juzi ulivyokuwa Nigeria, ulikuwa kwa producer anaitwa nani yule?
Ah, yes.
Anaitwa nani? Niliona umepost Instagram.
Legendary Beats.
Legendary Beat.
Yes.
Nimesikia sana hiyo drop yake kwenye nyimbo kadhaa za Nigeria ambazo ni hits.
Yes. Yes.
Mmefanya kitu?
Yes, Legendary Beats ni DJ, ni producers wawili. Mtu wanaitwa Zay na Mute, Zay na Mute ni mtu na kakake. Ni producers wakuu wa Wizkid. Wizkid Ayo.
Kweli?
Yes.
Okay.
Zay na Mute tuna project fulani tunaifanyia kazi. Wimbo umeshakamilika na I'll play it for you.
Okay.
Unaitwa Feel Ya. Ni wimbo ambao umewaleta wanadada watatu wa mziki wa kizazi kipya wa Afrika wakiwemo Vanessa Mdee, Efya kutoka Ghana na Seyi Shay kutoka Nigeria.
Bwana.
Yeah.
Wimbo wako?
Ni wimbo wetu.
Okay.
Yes, ni wimbo wetu. Tulikuwa tunataka tulete hali ya mabadiliko kwenye kufanya kazi kwa wanawake kwa wanawake.
Sasa hivi una miaka 26.
Yes.
Nakumbuka Beyonce alisema akifikisha miaka 30 atapenda kuwa na mtoto.
Yes.
Na wewe una njia hizo pia? Unapenda watoto?
Oh my gosh.
Yeah.
Sasa hivi sehemu ambayo nilipo katika maisha yangu niko very busy na kazi yani, na nataka nikipata mtoto au nikiwa tayari kupata mtoto niwe na uwezo wa kumlea, sio kifedha tu, lakini kuwepo katika maisha yake, malezi ya mama yale ya karibu. Akienda kulala nipo, akiamka nipo, kumchukua kutoka shuleni nipo. Sasa hivi siwezi kufanya hivyo, na siwezi kusema ndani ya miaka 3 au 4 au 5 nitakuwa tayari, lakini Mungu akinijalia, na hayo ni mipango ya Mungu itakuwa, lakini for now haiko katika mipango yangu.
Okay.
Yeah.
Pamoja na kwamba hauko kwenye mpango wa kupata mtoto karibuni, mume, kuolewa?
Oh my God, Miller.
Maswali zenye mafans wataka.
Najua kile unafanya sasa hivi.
Yeah.
No, hata hicho.
Bado uko tayari?
Hapana.
Hata in 5 years?
Oh, definitely in 5 years, definitely, maybe. Lakini I think mume anaweza kujisustain zaidi ya mtoto. Mume anaweza kaishi hata kama sipo, unaona? Lakini kujenga maisha na mtu unatakiwa akabiliane na hayo yote ambayo unafanya wewe. Na maisha yetu kidogo yana safari nyingi, yana muda ya studio ambazo hazieleweki, yana kugongana na mawizkid na manani na manani wa dunia, ambapo pengine wewe unafanya kazi lakini kwa sababu ni relationship ile mtu anaweza asielewe. Unajua hivi ni vitu vyote ambavyo vinaweza vikaleta changamoto ambazo sio za kawaida katika kujenga relationship. So katika kutafuta mume natafuta mtu ambaye ataelewa hicho kitu au atanikubali kwa hivyo vyote.
Bado unatafuta mume?
Hapana. I know what you're doing. I know what you're doing.
Wewe unataka, okay, unataka mwanaume ambaye anakuelewa kwenye maisha yako ya kazi.
Yeah.
Si ndio? Kuna sifa gani nyingine ambazo unazitaka?
Kwa mwanaume awe mcha Mungu, awe na heshima, awe mchapakazi, awe anajipenda na kujielewa, kwa sababu mwanaume akijielewa hataogopa mwanamke ambaye ana nguvu sana.
Okay. Unampenda sana Jux?
He's a great guy.
Oh yeah.
Yeah.
Level yenu ya urafiki ikoje?
Level yetu ya urafiki, sijaelewa hilo swali.
Ni boyfriend wako?
Yes, he's my boyfriend.
Kwa mara ya kwanza umekiri.
Mbona tumesema sasa?
Sijawahi kukusikia vile. That's nice.
Yeah, he's my boyfriend.
Kwa mfano ingetokea wanasema unatakiwa kufunga ndoa, sehemu ya kwanza mlipokutana na boyfriend wako, ndoa yako ingefungiwa wapi?
Yeah. Yeah. Studio. Studio. Da, noma sana.
Okay.
Lakini all right.
Studio, mlikutana studio gani?
Be hits. Be hits.
Be Hits.
Yeah. Unakumbuka wimbo wa Money Fere My Baby?
Yeah. Ulifanya na Gosby.
Yes, na Gosby. Jux pia yuko kwenye huo wimbo, alifanya additional vocals. At the time nilikuwa simfahamu vizuri, najua muziki wake lakini simfahamu vizuri, lakini Pancho, shout out to Pancho Latino Mafia, alitutambulisha.
So, nikafanya wimbo wake mwingine wa kwake peke yake Jux ambao haujawahi kutoka. So nikamfahamu kwenye studio tu, tukawa washikaji, washikaji tu, just really just meeting in the studio. And then we became friends.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.